La Mungu. Mwambie mwenzako, omba maombi ya push.
Omba maombi ya push.
Jifunze kuomba maombi ya nini?
Ya push.
Ya push.
Push.
Nisikie sauti za watu. Sema push.
Push.
Sema tena push.
Push.
Kuna baba mmoja alikuwa amejenga jirani kabisa na bwana mmoja ambaye Mungu alikuwa amembariki. Yule ndugu aliyekuwa amebarikiwa akanunua gari jipya, gari lake jipya zuri, na unavyojua kipya kinyemi. Akalipenda gari lake, akawa analitunza vizuri. Siku moja jirani yake baba ambaye yeye Mungu hajambarikia kisawasawa, akapata na mtu mgonjwa kwenye familia yake, na kwa sababu ilikuwa ni usiku, akamfata yule jirani mwenye gari akamwomba amsaidie mwazime gari aweze kumkimbiza mgonjwa wake hospitali. Ingawa huyu ndugu alikuwa hajabarikiwa, Mungu alikuwa amemjalia kipawa na karama na uwezo, akajifunza maarifa ya kuendesha gari. Kwa hiyo alikuwa anajua kuendesha gari. Alikuwa anajua kuendesha gari, lakini Mungu alikuwa hajamjalia kununua gari. Akaenda kuomba kwa huyu rafiki yake, kwa huyu jirani. Jirani akakataa, akasema hapana. Akaleta visingizio vingi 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 kuhusu gari, kwamba haina mafuta ya kutosha. Mwanzoni huyu bwana akarudi nyumbani atafute namna ya kumfikisha mgonjwa wake hospitali, lakini amewaza kila mbinu, haikuwezekana, na mgonjwa alikuwa kwenye hali ambayo ni lazima abebwe. Hakuwa na pikipiki, hakuwa na baskeli, hapakuwa na mtu ambaye angeweza kumpa chombo kingine cha kuweza kumsaidia mgonjwa. Akarudi tena kwa jirani, akamwambia tena, jirani, naomba nisaidie, hali ya mtu wangu si shwari, haiko sawa, haiko sawa, na anaweza akapoteza maisha, naomba unisaidie, nipe gari linisaidie kumkimbiza ndugu yangu sehemu ya tiba. Bado ule bwana akakataa, akasema maneno yale yale ya kumkatiza tamaa. Akarudi tena nyumbani. Safari hii ameingia nyumbani, anamkuta sasa mgonjwa. Yeye mgonjwa sasa anaonyesha dalili za kwamba kama hakuna msaada anaweza kamalizika, safari yake ya kuishi inaweza ikatamatika. Sasa saa hii akarudi na akiwa na ufunuo, anajua kwamba kama gari haina mafuta ya kutosha, basi mimi nitaongeza mafuta mbele ya safari. Saa hii alivyorudi, alifika akatumia nguvu ambayo sio ya kawaida, kapiga mlango kwanza, kagonga mlango kwa nguvu na makelele na sauti kana kwamba amevamiwa. Kwanza kile kitendo kikamwinua yule bwana kutoka ndani, anaona ni kitu gani kinaendelea hapa nje. Anamkuta yule jirani, anamwambia jirani, sikiliza, hali ya mgonjwa anaenda kukata roho, naomba nipe chombo chako, kama hakuna mafuta mimi niko tayari kutia mafuta, nitampeleka, nitarudisha ikiwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yule bwana akamtazama chini, akainua juu, akamzungusha macho huku na kule, akapepesa, aibu zikiwa zimemjaa vizuri kwenye uso wake. Akamwambia sawa, sikiliza, ninakuja. Akamwambia nenda, ninakuja. Haleluya.
Amen.
Ndugu yule anaenda, anachukua gari lake, anavaa, anaondoa zile nguo zake za kulalia, anavaa nguo za kutokea kwenda mahali ambapo akakutana na watu wengine nje na wa familia yake ama wachumbani mwake pale. Akaondoka, akamkuta kweli bwana yule mgonjwa si tena ni mgonjwa, ni kama maiti inaelekea kama kuishaisha hivi. Wakasaidizana, wakambeba, wakakimbia mpaka hospitalini. Walipofika pale, kaongezwa jamaa, kafanyiwa huduma, pigwa maji ya kutosha. Na baada ya muda kitambo, baada ya huduma za madaktari za kukimbizana hapa na pale, Hali ya mgonjwa ikawa imerejea kwenye hali yake. Haleluya! Mpe Yesu makofi mazito sana.
Amen. Woo!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgonjwa akaendelea na tiba za kawaida, lakini kutolewa kwenye umahututi ametoka. Amesaidiwa na jirani, lakini jirani alikuwa amekataa kumpa chombo cha nini? Cha usafiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sikiliza.
Ndio.
Sikiliza. Nataka tujifunze maombi ya push. Kama vitu vingine vimeshindwa, kuna maombi ya push.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana umeomba kawaida na hukusikilizwa. Uliomba maombi ya kumsifu Mungu, hukusikiliza katika kumsifu.
Ndio.
Uliomba maombi ya namna fulani, hayakujibiwa bado. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, kama umeomba maombi yoyote hayakujibiwa, usikate tamaa, kuko kwa maombi ya push.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yako maombi ya push yatapata nini?
Amen. Majibu.
Majibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika nyakati tofauti tofauti, sisi sote, kila mtu amewahi kukutana na hali hii.
Ndio.
Unaomba kitu hakitokei, unarudia tena hakijibiwi, unaenda tena upate mpenyo.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapo wanaoishia pale, anarudi. Ukirudi, unayemwomba anafurahi kwa sababu hajatoa kitu chake.
Yes.
Amen.
Amen.
Ambayo ulikuwa umemfuata yeye anacheka, anasema afadhali kitu changu kimefanyaje? Kimesalimika.
Amen.
Anakirudisha mahali pake.
Yes.
Na saa nyingine wakati unakata tamaa ndipo alikuwa karibu kukupa, lakini kwa sababu ya roho ya kukata tamaa mapema mapema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umekata tamaa, usionyeshe ya kwamba umekata tamaa mapema. Haleluya.
Amen.
Usiwahi kutamka ya kwamba umekata tamaa. Haleluya.
Amen.
Endelea kumuonyesha unaomba. Haleluya.
Amen.
Maandiko matakatifu yanatupa majibu ya watu ambao wameomba, yanatupa maelekezo namna ya kuendelea kung'ang'ana, yanatutia moyo na kutuhamasisha ya kwamba usikate tamaa, haiishi mpaka imefanyaje?
Yes. Imeisha.
Imeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa haiishi mpaka uhakikishe imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha, hatua ya mwisho imekamilika, unasema hapa sasa, huu ndio mwisho. Haleluya.
Amen.
Sikia, sikia, nataka ujifunze kuomba maombi ya kung'ang'ana.
Amen.
Maombi ya kung'ang'ana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio tufungue maandiko matakatifu, ile kitabu cha Injili ya Yesu kilichoandikwa na Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na wa 8, tutasoma mahali pale.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza.
Sawa? Sawa? Ndio.
Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Akasema. Aha.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Aha. Aha. Nipatie haki na adui yangu.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda mrefu alikataa huyo kazi.
Halafu akasema moyoni mwake,
Lakini huyu mama alipoendelea kuomba akasema moyoni mwake huyo kadhi,
ijapokuwa simchi Mungu
ijapokuwa mimi simchi Mungu, sijui kuombaomba na sitaki kuombwa, wala sijali watu kwa sababu nimeridhika na kila kitu, lakini kwa maombi haya ya huyu mjane ananiuzi, nitampatia
wala sijali watu, lakini kwa huyu mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha
haki yake, asije akanichosha kwa kunijia siku zote.
kwa kunijia daima. Bwana akasema,
Bwana akasema,
sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
sikilizeni anavyosema yule kadhi dhalimu.
Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake
Je, Mungu hawezi kuwapa wateule wake haki
wanaomlilia mchana na usiku,
wanaomlilia mchana na usiku?
naye ni mvumilivu kwao?
Kwanza ni mvumilivu, hakasiriki, hawachukii, hawamuudhi.
Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Nawaambia, anawapatia haki upesi.
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani?
ataiona imani duniani?
Pashie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maamuzi ya kujibiwa kwa huyu mama mjane yalikuwa kwenye kinywa chake.
Yes.
Maamuzi ya kujibiwa huyu mama mjane, ama ajibiwe apate anachokitaka ama asikipate, maamuzi yalikuwa kwenye kinywa chake. Maamuzi yalikuwa kwenye uthubutu wake. Maamuzi yalikuwa kwenye kuishinda ile hofu ya kwamba ninamfuata kadhi dhalimu, mkorofi. Dhalimu manake huyu jamaa ni mkorofi, hajali watu, hamchi Mungu. Sikiliza hii itaruka, hamchi Mungu na hajali watu. Alafu tena we ni mjane na hajali watu wenye vyeo na wasio na vyeo, huyu jamaa hawajali. Sasa huyu ni mjane. Sikiliza, unaweza ukaiona picha ya huyu mama mjane na amenyanyaswa, amedhulumiwa haki yake. Jamii ilikuwa inamuonaje? Hafai, si ndio?
Yes.
Hana ushawishi. Lakini kwa sababu ya ile hali yake ya unyonge, silaha pekee aliyoitumia ni kila siku yuko pale, Baba, nimekuja na neno lile lile.
Ndio. Ndio.
He never changed the message.
Ndio.
Message haijabadilika, ni ile ile. Baba, leo nimekuja, unajua hii kesi hii jinsi ambavyo ninateseka, adui yangu yupo anafurahia mimi nateseka, nimekuja tena.
Ndio.
Hey, mtoweni huyu mama. Wanatoa, wanapeleka huko tena, wanasukuma na mti, wanasukuma kwa buti, wanapiga mateke, wanampa na maneno makali ya kutisha. Kesho kukicha, ikiwa ama kulikucha ama ilipita siku tatu ama wiki, lakini anarudi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama alikuwa anatumaini ya kwamba wakinifukuza watabaki wanajadili jambo langu. Sawa, wamenifukuza, lakini wanajadili jambo langu, wataniita, wakiniita pengine nitapata haki. Akisubiri haki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, haitokei, anarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sikiliza, huyu kadhi dhalimu akafika mahali akasema, no, no, mimi nahitaji nifanye mambo mengine. Sitaki kusikia maneno ya huyu mama kila siku, malalamiko ya huyu mama kila siku. Kitu gani kilitokea? Maombi ya huyu mama, usumbufu wa huyu mama, Mungu, mbingu zilimuona zikamtetea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatimaye anapewa haki yake. Bwana asifiwe sana. Sikiliza.
Amen.
Push ni neno la Kiingereza. Bila shaka litakuwa na herufi kama 4, bila shaka, bila shaka. Likitafsiriwa kwa Kiswahili maana yake ni kusukuma. Amen.
Amen.
Maana yake ni kusukuma. Kusukuma maana yake ni sogeza kitu au mtu mbele au nyuma. Kinaweza kikawa kitu ama mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa waombaji wana maombi walilichukua hili neno la Kiingereza likiwa ni ufupisho wa maneno au kirefu cha maneno yafuatayo. Ile P maana yake pray, ikiwa na maana omba, si ndio?
Amen.
Omba. Ile herufi U, wana maombi, wana falsafa za maombi, wakaichukua ile herufi U wakiwa na maana until. Omba, pray until. Omba mpaka something happens. Omba, pray until something happens. P, pray, U until, S, something. Ile H, happens. Omba mpaka kitu kitokee.
Yes.
Unaomba kitu kitokee.
Amen.
Sio tu unaomba alafu unalizika nimeomba, unaandika kwenye daftari, nimeomba. No, unaomba kwa matokeo.
Amen.
Sikiliza, katika maombi ya kusukuma, maombi ya push, tunataka tujifunze uombe kwa matokeo.
Amen.
Tunahamasishwa uombe kwa ajili ya matokeo.
Amen.
Matokeo ndio yatakayo kulizisha uache kuomba, unyamaze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila matokeo nasema no, nitaendelea kuomba.
Yeah.
Watakatifu wa zamani waliomba mpaka wakaona kitu kinatokea.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kanisa la leo, watoto wa mama, vijana wa baba, lazima ujifunze ile dhana ya kuomba mpaka kitu kitokee.
Ndio. Amen.
Hakijatokea haujaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufanisi wa maombi yako utapimwa pale palipo na nini? Na matokeo.
Na matokeo.
Kanisa linaloomba lina matokeo.
Yes.
Familia inaomba ina matokeo.
Yes.
Nafsi inaomba ina matokeo.
Ndio.
Ndoa inaomba ina matokeo.
Ndio.
Ujana wa mtu anayeomba kuna matokeo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Ndio.
Vitu vizuri vyote havitolewi kama jojo, hapana.
Amen.
Vitu vya thamani vinashikiliwa na vina nguvu inayovishikilia.
Yes.
Nguvu ya kuvitoa huko ni kuomba.
Amen. Amen.
Omba asubuhi, omba jioni, omba mchana, omba wakati wa mvua, omba kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. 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 Amen.
Maombi ya pushi, na maombi utakayoomba ni yale ya pushi, ni yale maombi ya pushi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maombi ya kulazimisha.
Amen.
Nataka kitokee, nataka nione muujiza, nataka nione Bwana ananitumia.
Yes, Papa. Yes. Yes.
Malaika mbinguni wakisikia unatumia maombi ya pushi, wanasema huyu, hiki ni kiumbe kingine.
Yes.
Yesu akawaambia, ombeni bila kukoma. Ombeni bila Kanisa, omba bila nini?
Kukoma. Bila kukoma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unataka matokeo kwenye maisha yako, matokeo kwenye eneo lolote, the key ni kuomba.
Ndio.
Ufunguo ni kuomba.
Yes.
Password ni kuomba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiomba unasema na ule upande ulioshikilia.
Yes. Yes.
Ukiomba unazifungua nati zilizofunga miujiza yako.
Yes.
Ukiomba unazilegeza zile kamba zilizofunga maisha yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes, Papa.
Mafanikio yako yamefungwa kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Watu wanapookoka, hey, iko kamba imefunga ili mtu asiokoke.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Yaani kwenye habari ya kuokoka usimwambie. Akisikia neno hataki. Ikifunguliwa ile kamba, unamwona anasema ninakubali kwa jina la, nataka niongoze sala ya nini? Ya toba. Na nataka mnibatize.
Yes.
Nataka kila kamba ikatike kwa jina la Yesu hai.
Yeah. Amen.
Kila kamba ikatike kwa jina la Yesu hai. Na kitakachokata hiyo kamba ni maombi ya kulazimisha, maombi ya pushi.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Kuna mama moja alikuwa well off, mtajiri, ana vitu vingi. Siku moja amevamiwa na mtu asiyejulikana. Kamlima, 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 kamlima mapanga, kamkatakata na nini. Amepelekwa hospitali. Wameuza anzia mbuzi, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba, kila alichokuwa nacho kimeisha. Na bado amebaki ni zezeta, ni chizi. Kwa nini? Palikuwa na kamba imefunga kwenye maisha yake, kamba ya setback, kwamba ataenda akifika hatua fulani anarudishwa nyuma kwa kasi na kwa nguvu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka hiyo kamba ya kurudi nyuma kimaendeleo, kimafanikio ikatike kwa jina la Yesu.
Woo. Amen.
Ikatike kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaiona kamba ya mtu mmoja inakatika.
Amen.
Kamba ya magonjwa inakatika.
Woo.
Kamba ya laana inakatika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kamba ya kukosa usingizi ikatike kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Ikatike kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajisifu kwamba yani mimi namshukuru Mungu huwa nakesha, silali, sisinziagi. Kumbe ni ugonjwa, ni kamba ya kukosa usingizi.
Yes. Yes.
Mungu anajua alileta usingizi kwa sababu gani? Ukiwa umelala usiku, mwili unaanza kujifanyaje? Unaanza kujirestore, unajifanya upya, unajiuisha. Ukiamka una nguvu mpya, una mawazo mapya, una fikra mpya. Sasa wewe eti ulali kwa sababu umezeeka. Hiyo kamba tunaikata kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Hiyo kamba ikatike kwa maombi ya push.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikatike kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Ninatangaza kamba hiyo ikatike kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kamba ya utasa ikatike.
Amen.
Kamba ya kurudiwa na ugonjwa wako wa zamani ikatike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa haiwezi kukatika mpaka ufike mahali uanze kuombea hayo maombi ya push.
Yes.
Maombi ya push yatakusaidia.
Amen.
Maombi ya push yatakuwezesha.
Amen.
Maombi ya push yatakufanya wewe usiwe yule tena.
Amen.
Amen. Nisome Matthew 15, Mathayo 15 mstari wa 21. Tunaenda mpaka 28.
Mathayo 15:21.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Yesu akaondoka huko, akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Neno la Mungu linasema Ndio.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio. Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Sikiliza, kitabu tulichomaliza kinashughulika na mtu kadhulumiwa haki, lakini anayetaka kuitoa haki ni mtu, ni binadamu.
Ndio.
Binadamu amekataa kwa sababu ni jeuri, lakini maombi ya kulazimisha yakamfanya binadamu jeuri, na moyo wake wa kijeuri ukaamua kutoa haki.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, usifikiri hata Mungu sio jeuri. Tena Mungu ni jeuri. Sikiliza, kuna watu wanafikiri Mungu sio jeuri. Mungu ndio jeuri sasa, wa majeuri wote.
Amen.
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 Kwa sababu Mungu unaweza ukamuomba akanyamaza, unaweza ukamuomba akasema hapana, unaweza ukamwambia ukamwomba akasema ndio, lakini asijibu huo wakati, atajibu baadaye. Alikwambia ndio na ukafungua ukamshukuru Mungu, alafu unasubiri jibu halijaja. Haleluya.
Amen.
Lakini habari njema ni hii, maombi yanayoleta matokeo ni yale maombi ya kung'ang'ana.
Amen. Mstari wa 23. Wala yeye hakumjibu neno.
Nani huyo? Yeye hakumjibu.
Neno.
Kuna watu duniani wanafika wanapata magonjwa fulani, wanakuwa tena si tena kama binadamu wa kawaida. Kwanza hana thamani yoyote, hawezi kudharisha chochote, hawezi kutumwa chochote, huwezi kubadilishana naye maneno yoyote, huwezi kusemezana naye chochote, huwezi kushauriana naye chochote. Fikiria mtu ambaye akili yake imemluka, haipo tena, yaani yupo, ubongo wake unahesabu sifuri, hajui lolote, haoni lolote, hawezi kukushauri chochote. Mtu huyo kwenye jumuiya anaonekana kama si lolote, sio chochote. Huyu mtu huwa anatia huruma sana, anaumiza sana, kwa sababu thamani yake ni kama sasa alikuja for nothing, hana tena, hawezi tena kufanya chochote.
Yes.
Kwa huyu anatia huruma, ni wa kuhurumia sana. Binti huyu amepagawaliwa na pepo, hawezi kutumwa chochote, hawezi kufanya chochote. Kwenye familia ni kama wanamsukule, kwa sababu kuna pepo limempagaa, likiamua kumwendesha linavyotaka, aende makaburini, aende makaburini, akafanya mambo ya ovyo, akafanya hayo. Ukiambia anacheka tu, hajui kinachoendelea. Familia iko kwenye mateso, familia ina shida, wana mashaka ya kwamba huyu anaweza akatuchoma hata kisu, maana akili yake imeluka, ameshakuwa fyatu. Anakimbilia kwa Yesu, anamwambia Yesu, nimesikia unatenda miujiza, umefika hapa, mapepo yanatoka, magonjwa yanapona.
Amen. Amen.
Ninaye binti yangu amefikwa na hali kama hii.
Yes.
Nina binti amefikwa na hali kama hii, nisaidie. Alafu Yesu hakumjibu kitu.
Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema,
Wakamwendea Yesu, wakamwomba wakisema,
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
achana naye, achana naye, anapiga kelele Kwa nini?
Nyuma yetu.
Yaani kwani unamnyamazia? Mwambie ondoka hapa. Yaani wanamfundisha, mbona kama umemhurumia? Nafikiri atakuwa ni Petro huyo. Lazima tu awe Petro. Mwandishi huyo, mwandishi tunamjua, unajua Luka ni mwandishi mzuri.
Yes.
Luka kuna sehemu alikuwa anatumia akili, lakini huyu jamaa ni Petro, anajua tu. Kwa sababu kwenye Biblia aliyekuwa anawahi kujibu ni huyu jamaa mshikaji. Anambia acha, acha huyu aondoke zake. Sikiliza, sikiliza. Kuna uwezekano kabisa unaenda kuomba kwa Mungu, alafu Roho Mtakatifu anasema mwache, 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 mwache.
Ndio.
Ni kama kusema hivyo. Kuna uwezekano ama malaika akasema achana naye. Yaani kidhana iliyopo hapa ni kwamba saa nyingine Mungu hajibu kwa ombi lako la kwanza. Saa nyingine Mungu hajibu kwa ombi ambalo hujaonyesha uko serious. Sikiliza. Sikiliza. Kwa sababu Yesu sio kwamba alikaa kimya kwa sababu amemdharau. Alitaka kupima huyu mama yuko serious, anamaanisha. Kuna watu nikasema unaingia kwenye maombi dakika 5 unatoka, alafu unaanza kwenda kwenye maharake, uko kwenye maombi inaingia message, unafungua macho, unaanza kusoma message, mbingu zinasema huyu hayuko serious, mfukuze, anatupigia kelele. Maombi ya pushi haiwezi kutafasirika kama ni maombi ya kelele.
Ndio.
Ehe, kitu gani kikatokea?
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
si yeye alikaa kimya?
Yes.
Mashikaji amekuja amemwambia, wewe, sisi bana tuna mambo mengi tunafanya hapa, huyu anatupigia kelele.
Ndio.
Akamgeukia, wewe mama, mimi sikutumwa kwa kondoo, sikutumwa waliopotea,
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
nilitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya hizi na sio vinginevyo.
Ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli? Ni kama anamuuliza, wewe ni Mwisraeli? Wewe una sifa ya kujibiwa? Kuna watu mbingu zikiangalia wana sifa ya kujibiwa, kwa sababu maombi wanayoomba wala hawayaombi katika userious.
Amen.
Na Yesu anasema tangia enzi siku za Yohana. Sasa ujumulishe kithiolojia tunasema mpaka wakati Yesu anasema, manake huo ndio ulikuwa ni ukweli kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye Na hao wenye nguvu lazima watumie nguvu kweli kufanyaje?
Nguvu. Kuteka.
Kuuteka. Sasa hiyo ilikuwa ni siku Yesu anazungumza. Leo Biblia inaendelea mpaka pale mhubiri mwingine atakapolisoma hilo andiko kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii tunapofanya ibada ya The New Hope, ufalme wa mbinguni sifa yake unatekwa na wenye nini?
Ndio. Wenye nguvu.
Nguvu. Na hao wenye nguvu lazima watumie nguvu zao kweli kweli. Kama wana nguvu, wametoa wapi nguvu? Wamejenga stamina ya kupata nguvu kwa muda kadhaa wa kadhaa. Kadiri wanavyojipeleka kwenye maombi, wanafika kwenye level ya maombi yanayoitwa push.
Yes. Amen.
Wanaweza kuomba maombi ya push.
Amen.
Huyu mama sikiliza, kuna mtu ni majasiri, akamkazia Yesu. Akamwambiaje?
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo.
Akasema Yesu anasema si vyema nitoe chakula cha watoto nitupie mbwa. Sasa sikiliza, mwanzoni alimwambia mimi nimekuja kwa kondoo waliopotea. Sasa leo huyu mama ameongezewa tusi kubwa sana. Mbwa, you are a dog. Wewe ni mbwa. Mbwa haina nini? Haina thamani. Jibu hilo kwa mtu wa kawaida lilikuwa linatosha kuchokoza hasira. Amen.
Amen.
Lilikuwa linatosha kuchokoza nini?
Hasira.
Hasira, kwa sababu amejibiwa na mtu aliyemwamini, anayemwamini kwamba anaweza akawa suluhu ya matatizo yake. Lakini sikiliza jibu la huyu mama. Sikiliza.
Akasema, ndiyo, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo
Ndio. Ndio. Lakini hata mbwa kuna saa wananufaika na makombo
yaangukayo mezani pa bwana zao.
yanayoanguka mezani pa bwana wake.
Yes.
Mimi ninakubali ni mbwa, lakini nimekuja sasa ninufaike na makombo kidogo tu yanayotokana na meza yako.
Amen.
Wakati watoto wako wakiwa wanakula, wanafurahia, wananufaika, na mimi nataka nile.
Yes. Ndio.
Haya ni maombi, hii ni vita ya kisaikolojia, hii ni vita ya maneno.
Yes. Ndio.
Ukumbuke Yesu alimshinda shetani kwa neno, lakini huyu mama akamshinda Yesu kwa hoja ya neno ile ile.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi ya kung'ang'ania, maombi ya kung'ang'ana, ya push. You pray until something is happening.
Happen. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa,
Mwambiaje? Mama, imani yako ni kubwa sana.
Na iwe kwako kama utakavyo.
Na iwe hivyo hivyo Kama unavyotaka. Matokeo yalikuwa ni yapi? Saa ile ile.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Saa ile ile. Sikiliza, saa ile ile binti yake akafanyaje?
Akapona.
Saa ile ile binti akapona. Sikiliza, usipoamua kuomba haya maombi ya push, you have to decide pray mpaka uone kitu kinatokea.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu lazima kitokee.
Yes.
Ndipo tunyamaze. Hakijatokea, mimi sitanyamaza. Nitaomba usiku kucha, nitaomba tena.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Ndio. Amen.
Nikimwambia Baba, ninataka unipe kitu fulani, mpaka nikiona kinatokea ndipo naridhika, ndipo nanyamaza.
Amen.
Chukua hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Elisha ilimlazimu aombe mpaka akajikunja kama tairi. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka sio tu kuongea, aliamini kwenye ule mkunjo angezalisha nguvu ya kutosha kuita mvua ambayo haijanyesha kwa miaka 3.5 inyeshe, nyasi ziote hiyo wiki, mazao yaive hiyo wiki, watu wale wasife na njaa. Hii haikuwa maombi ya kawaida, haya ni maombi ya push.
Ndio. Yes.
Maombi ya push yataleta matokeo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza sasa. Kwa nini watu hawaombi maombi ya push? Shetani huwaondolea ujasiri na nguvu ya kuomba, ile shauku ya kuendelea. Unapoanza kwenda kwenye maombi yako, unasikia kama unapiga ukuta tu, yaani pakavu, pagumu, pazito, usingizi ni wa kwako, maneno hayapo, yanapotea. Hiyo ni hatua ya mwanzo tu ya kuanza kuingia kwenye maombi mazito yenye kujibiwa. Lazima ukutane na kizuizi.
Yes. Yes.
Haijawa rahisi kiasi hicho, lakini yule anayevumilia dakika za mwanzo, zile 5, zile 10, zile 20, akienda dakika ya 30 anaanza kupita mteremko.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Leo kila ugumu unakatwa kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kila uzito ukatika kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Tutaomba maombi ya push.
Yes.
Maombi ya push.
Amen.
Maombi ya push.
Amen.
Tutaomba mpaka kitu kitokee.
Amen.
Chochote kinachokutatiza, dawa yake iko kwenye madhabahu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu unayoitumia, unayowekeza kwenye kuomba itaamua matokeo.
Amen.
Baba, majibu yapo. Sikiliza. Kuna mwaka fulani ukiwa Kigoma, mshahara hautoshi, maisha ni magumu. Tukashauriana na mwenzangu, tuondoke twende zetu Mwanza, tukatafute maisha Mwanza. Kigoma imeshindikana, pesa tunayolipa haitoshi, mshahara hautoshi, maisha ni magumu. Harakati za kuomba uhamisho na kuondoka hapa, mwenzangu anafanya kazi, amepata ajira kwenye hospitali ya Kasulu pale, hospitali ya wilaya, anafanya kazi pale kama daktari. Tunapambana. Mimi niko Mwilamvya, yeye yuko Kasulu pale anafanya kazi, lakini bado pesa haitoshi. Mkileta nyumbani utafikiri ni kama kuna vitu huwa vinaigawana, vinaondoka nayo, vinakimbia nayo. Tukaanza kutafuta tuondoke twende Mwanza, tukiamini Mwanza maisha yako magumu mazuri, lakini milango ikafunga, hakuna kuondoka.
Yes.
Mwenzako akanyimwa uhamisho, akaambia iwezekani uhame, wewe ni wa Kasulu hapa hapa, hakuna kwenda mahali pengine.
Ndio. Yes.
Nyakati zile akatokea rafiki yangu mmoja ameenda Nigeria kwa TB Joshua, akaleta habari njema kule, watu wanaomba namna gani, akatufundisha ile channel ya Emmanuel TV. Sikiliza, tukawa tunakaa pale tunamlilia Mungu, tunamwambia kitu kitokee.
Yes. Ndio.
Wakati tuko kwenye maombi, ndipo idea ikaja inatuambia, kwa nini usiache serikalini uombe kazi kwenye mashirika?
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini anaomba kwa nani? Tukaomba na Emmanuel.
Yes.
Yule jamaa alikuwa na maombi ya kwenye TV, ananyosha mkono, anakuambia pray with me, anakiweka hivi, nasi tunaweka mkono.
Ndio.
Sikiliza, mpaka uwe kichaa.
Yes.
Usipokiwa kichaa mambo huwa hayatokei.
Ndio.
Mpaka uwe kichaa. Sikiliza, ukiomba TB Joshua kinyosha hivi, nasi tunanyosha, Tunaomba, tunaomba kama siku tatu nne, tumeendelea kama wiki. Siku moja tunajibiwa kwenye ndoto na inaonyeshwa ya kwamba kuna lango linafunguka.
Yes. Woo!
Siku mbili zilizokuja, huyo anapigiwa simu, anaambiwa wewe sio ni daktari, kuna issue inatokea kwenye kambi za wakimbizi hapa Kigoma, tunakuhitaji uje Kigoma.
Yes. Ndio.
Akamwambia njoo fanya application, akatinga, nikamwambia nenda, ule upako umekubali, hadi maombi yamejibiwa.
Yes.
Ndipo alipoingia hapo.
Yes. Ndio.
Hey, ninachosema hapa ni kwamba endelea kuomba mpaka uone kitu kinatokea.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ukilizika na Mungu analizika, anaona umekubali.
Yes. Ndio.
Ukisema hapana, nahitaji zaidi, Mungu huwa yuko kazini.
Ndio. Yes.
Huyu Mungu aliye kazini akusababishe uingie kwenye maombi yasiyokoma.
Yes. Yeah. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, dunia hii ina vitu vya ajabu.
Yes.
Wakikuona watu wanaanza kufanya vitu, wanakuja na mambo yao, wanakuja usiku, wanakuja wengine mchana, watakudhuru, watakuzuru. Na nataka nikwambie, haya mambo yamenitokea. Niko Kigoma, niko Kigoma. Siku moja mama anang'atwa nyoka nyumbani usiku ndani, nyoka asubuhi saa 11, naye yuko jasiri, akamshika nyoka yule, akaanza kumpiga kumkamma. Nyoka ameshamla, amemuumisha, yeye akampiga mpaka nyoka akamdhibiti.
Yes.
Natoka chumbani nakuta nyoka ameshadhibitiwa.
Woo.
Nikachukua namba, nilikuwa na namba ya bodaboda, nikampigia bodaboda aje. Wakati bodaboda anakuja, nikachukua 100 ili nifuate zile stori za wahenga kwamba ukiweka 100 sumu inavutwa. Nilipoweka pale, ile 100 haikushika, ikadondoka. Bodaboda amefika, hali ya mama anaanza kuharisha, anaanza kuonekana sumu imeingia moyoni. Kimbia maombi. Tukaanza maombi kwanza, kuiua ile sumu, kuiharibu ile sumu.
Yes. Yes.
Tulipoiharibu ile sumu, tukapanda bodaboda.
Yes. Ndio.
Tumefika Maweni, mguu ulishavimba, anahalisha, anatapika. Nakwambia ilikuwa nusura, nusura aende. Lakini kitu gani kikafanya? Maombi, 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 maombi.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Usidharau maombi.
Yes.
Usikae kizembe bila kuomba.
Ndio.
Mimi nimemwona Mungu kwenye maombi.
Ndio baba.
Nisingelikuwa mwombaji mzuri, Kigoma ningelikuwa nimeshasahaulika.
Yes. Yes.
Kaburi langu lingekuwa limeshasahaulika.
Yes.
Huyu mama kaburi lingekuwa limeshasahaulika.
Yes.
Watoto wangu kaburi zao zingekuwa zimeshasahaulika.
Yes.
Mmoja wa watu wamepita kwenye mapito magumu ambayo siwezi nikakuelezea, lakini namjua Mungu wa mbinguni, yeye anayesikiza maombi yuko hapa leo.
Ndio. Amen. Woo! Amen.
Sikiliza, maombi yatakuinua.
Amen.
Maombi yatakuweka mahali ambapo hutategemea.
Yes.
Maombi, ukiwa mwombaji aliyekubuhu. Unajua kuna waombaji na prayer warriors, kuna mashujaa wa maombi, kuna waombaji na mashujaa wa maombi.
Yes.
Wewe utakiwa wewe tu mwombaji, lakini kuwa shujaa wa nini?
Wa maombi.
Wa maombi. Utamwona Mungu anavyofanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamwona Mungu anavyofanya. Siku moja mke wangu akaitwa kwenda kuhudumia wakimbizi kule Kagunga. Baba, nchi ilikuwa imechafuka ya Kongo, wanatiririka wanafuata. Anaenda kule usiku ule sikulala, ananipigia ananiambia tuko tunarudi, lakini bahari imechafuka, tuko sijui kwenye nini, bahari imechafuka. Ninapiga sisikii watu wakijibu. Nikampata supervisor nikamwambia, wewe unataka mkaue mke wangu, kuanzia leo harudi huko. Akanifikiri ninatania. Nikaingia kwenye maombi. Nilipopiga yale maombi sawa sawa, mpaka leo sijamwona amerudi kule, mpaka leo hakurudishwa kule.
Ndio. Amen. Yes.
Maana nilisema hapana, siwezi kuruhusu mke aende hivi hivi, maana bahari imechafuka. Sikiliza, maombi yatajibu kila kitu unachokitaka.
Amen.
Hakuna mlima, hakuna bonde, hakuna mteremko, hakuna changalawe, hakuna mawe, hakuna sijui kitu gani kitakuja kwako.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Sikiliza, ninakwambia vitu vilivyotokea.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Ninakwambia vitu vilivyotokea kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi haleluya.
Amen.
Nataka uwe mwombaji.
Amen.
Nataka uwe usio mtu anayebipu kuomba.
Amen.
Nataka uingie kuomba.
Amen.
Nataka uombe kwa hasira.
Amen.
Kila situation ulionayo majibu yake ni maombi.
Ndio. Yes.
Majibu yake ni maombi. Kama yeye mwenyewe alijaribiwa, Ilimlazimu usiku ule aombe mpaka jasho kama matone ya damu yanatiririka. Unafikiri ungemletea Yesu wakati yuko kwenye maombi pilau na kuku, pua zake zilikuwa zimefungwa, asingesikia harufu ya ile pilau. Ukiona unaingia kwenye maombi bado unasikia vinavyoendelea, unavyosikia vizuri, bado hujaingia. Sikiliza, kuna level ya maombi, kuna level ya kuomba. Ukifika ile level huwa inajibiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna level, kila taaluma ukiila vizuri sana huwa inafika ile taaluma inakubuu, inajenga kitu ambacho sio cha kawaida.
Yes.
Mtu akisoma sana Biblia, akifunguka kuongea, amejaa maandiko kila wakati.
Yes.
Mtu akiingia kwenye taaluma ya kuomba, huyo anakuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Yes.
Majini, wachawi wanaambizana, huyu sio kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Milango ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Milango ifunguliwe na maombi ya push.
Amen.
Pray until something happening.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua uchumi wako bado unalegalega, lakini dawa ya kufungua na kuimarisha ni maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maombi yatakuletea ufahamu.
Amen.
Maombi yatakupa connection.
Amen.
Maombi yatakuinua na kukubariki.
Amen.
Maombi yatamfanya aliyekunyima kitu akilete mwenyewe kwa hiari yake.
Amen.
Mwaka mmoja nilikuwa ndipo ninapeleka mtoto wangu chuo kikuu, Paulo anaenda chuo kikuu. Sikiliza, unajua wakati mwingine ukifanya kwa imani kuna vitu vinaweza mtu akiviona anajiuliza, hivi wewe umeuka. Mle tulikuwa tunakaa pale wapi? Mlole pale. Mle ndani palikuwa na panya wa kutosha wanakunya mavi. Nikamwambia sasa sikiliza, chukua haya mavi ya panya, washa jiko hapa. Uchukue mengi. Nikamwambia sasa chochea jiko liwake. Unakuwa unaomba, unachoma kila nini kana kapisi ka mavi ya panya, kachome kwenye moto. Sema kuanzia sasa, kama ambavyo hii mavi inaungua, wao jamaa wanaoruhusu mkopo akili yao iyeyuke, msimamo wao sijui nini, waachie sasa fursa itokee, walipe mkopo. Sikiliza, jamaa kapambana masaa 4, kwa sababu ilikuwa ni nyingi. Unajua ningemfanyia ombe namna gani? Kwa sababu nikatafuta huyu jamaa ili aombe, lazima nimtengenezee ka teknolojia. Washa jiko, chukua mavi. Baba aliomba masaa 3, na nikamwambia koma, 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 tu ngome itatokea. Koma. Akakoma. Matokeo wakati wanaitwa kwenye mkopo, maana tulikuwa tumesoma. Nimeenda Dar es Salaam nikakutana na story, wanasema hivi, kama amesoma shule ya msingi private na sekondari private, huyu mkopo hawezi kupewa. Nikasema hapana. Mimi nimeenda nikasema, nikayabembeleza majama, yananiambia wala usijihangaishe, huu ni wakati wa Magufuli, wewe nenda katulie. Hata hivyo sera yetu inawezekana akapata ama asipate, kwa sababu amesoma private, maana yake mna hela nyinyi, kwa nini anaomba mkopo? Nikamwambia washa jiko, washa, ingia kwenye maombi, anza kuomba, unachoma mavi. Masaa 3 jamaa anachoma mavi na amepambana. Unajua anatafuta mkopo, anakiangalia, anataka aone mkopo, lakini ili aone mkopo lazima aunguze mavi hapa na aombe. Jamaa kakamba masaa 3, ningemwambia ingia kuomba tu hivi hivi, jamaa angeomba saa dakika 30, ile ya 40 amechoka, anaenda kulala. Sasa nikamtengenezea teknolojia. Kuna saa Mungu akituona hatuwezi kuomba, huwa anatengeneza teknolojia ya jaribu, anaachia jaribu, anasema kupitia hili jaribu lazima utaomba.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mimi sitaki upelekwe kwenye maombi na jaribu, nataka uende kwenye maombi kwa sababu wewe ni shujaa wa kuomba.
Yes, Papa. Amen. Amen.